Macho yangu yamedhofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani, kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Nibembeleze, nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
I hope Rose uko salama vya kutosha.
Niko salama sana, niko fresh, nzuri.
Fresh kabisa. Za siku, maisha yanaendaje?
Mungu ni mwaminifu.
Safi. Mimi nimefurahi kuona kwamba umekuwa sauti yako bado ina energy kubwa.
Asante.
Tumeona kwamba mwili wako pia una energy ya kutosha. Lakini tunapata baraka ya hii tuzo ambayo ikifahamika kama Age Fest 2020 Gospel Music Awards Burundi Production.
Kabisa. Yes.
Mimi pia nikupe hongera sana kwa hii tuzo.
Asante sana, nashukuru.
Na mimi ni mwendelezo wa kile ambacho ulichokuwa ukikifanya.
Ndio.
Sasa ambao unafuatilia Mchezakwao kwa time hapa, mfahamu kwamba yeye alikuwa anaitwa Shadia before. Na Shadia kama hivyo haitoshi, alikuwa ni mtoto wa shehe mkuu wa wilaya ya Kilosa. Sio Rose, tunamzungumzia Shadia, mtoto wa shehe mkuu kutoka wilaya ya Kilosa. Kama hiyo haitoshi, ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano.
Wa mzee Athman Muhammad.
Umesikia kazi hapo? Sasa alianza kuimba toka akiwa madrasa. Na wakati yeye yuko madrasa kipindi hicho akifahamika kama Shadia, alifanikiwa kuhifadhi jumla ya juzuu 30 kichwani mwake.
Yes.
Rose aliweza kuzifahamu. Kama haitoshi tena Rose, hatukujua kama atakuja kuimba kama mwanamuziki wa gospel, kwa sababu tulishamuona mtu wa madrasa na juzuu kadhaa kashazihifadhi. Akaenda, lakini pia alipofika umri wa miaka 9 aliumwa kiasi kwamba baba Shadia na yeye Shadia mwenyewe wakakata tamaa kwamba yawezekana binti yao asiweze tena kuishi duniani. Sasa je, yawezekana hiyo ndio sababu ya kumfanya Shadia kutoka Shadia kuja kuwa Rose? Karibu sana, hii ni Mchezakwao, tuje tupige story. Rose, karibu sana, unaweza kukaa hapo, tuje tuendelee kuzungumza vitu vingi sana.
Asante. Ndio.
Kuna hii story fupi ambayo mimi nimeanza nayo. Yawezekana huku ulipopita, magonjwa uliyougua ndio sababu ya kukufanya kutoka kuwa Shadia mpaka kuwa Rose.
Ni kweli kila jambo linapotokea lazima nyuma yake kuna sababu.
Ndio.
Haliwezi kutokea tu from nowhere, lazima nyuma kuna sababu. Yeah.
Sababu ni ipi?
Sababu ni kweli niliugua nilipokuwa na miaka 9. Niliugua sana sana sana. Mimi tangu nimezaliwa maisha yangu nimekuwa babangu akiniambia nilikuwa naongeza damu kila mwezi.
Kila mwezi unaongezewa damu.
Yes, yeah.
Okay.
Nilizaliwa nilikuwa na shida kidogo. Nikaugua zaidi nilipokuwa na miaka 9. Niliugua sana yapata mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Yes.
Wazazi wangu walihangaika sana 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 kunitibia. Wakanitibia kwa njia zote, hospitali ilishindikana. Wakanipeleka mpaka kwa waganga kienyeji ikashindikana. Siku ya siku waliniacha tu kwamba mapenzi ya Mungu yatimie. Wakati hapo nimeacha shule siendi, maana huwezi kuinuka, hata kuinuka nabebwa, nawekwa hapo, nalazwa, nainuliwa, nalishwa, nafanya nini kila kitu. Siku moja usiku wa manane nilikuwa nimelala pale kitandani. Ni kwanza nimwambia babangu na mamangu, unajua miaka 9 nilikuwa mdogo. Nikamwambia babangu na mamangu, nikamwambia baba, mimi nimechoka sana. Babangu alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo mdomo wangu mimi nilikuwa natamka baba sana kuliko mama. Nikamwambia baba, mimi nimechoka, na kwa sababu nimechoka mimi naona nakufa, lakini naomba leo nilale chumba cha peke yangu, sitaki kulala pamoja na nyie.
Yes.
Watu tulikuwa tunalala wote hivi kwa sababu ya ile hali kuniangalia kwa karibu.
Yes.
Kwa wazazi wangu wachukua vitu wakakaa kwenye corridor, mimi wakanilaza kama pale kwenye chumba kinachofuata. Kwa hiyo tulikuwa wananiangalia mimi nimelala kama hapo, wao wako kama hapa. Sasa ule usiku wa manane ilipofika saa 9 usiku, nyumba yetu ilikuwa nyumba ya nyasi kabisa. Niliona mwanga umejitengeneza mfano wa nguzo. Unaona nguzo hizi za nyumba ndefu.
Yes.
Ule mwanga ulikuwa na rangi kama saba, kama upindo wa mvua. Lakini rangi zilikuwa zinameremeta sana.
Ule mwanga mkali ule kuumiza macho mpaka kufanya hivi.
Sio movie, ni uhalisia.
Ni yani maisha yangu.
Yes.
Fikiria miaka 9 na mpaka leo nakumbuka.
Tunawakumbusha.
Baba yangu alikuwa amekaa hapo na mamangu na wote waliona na macho.
Yes.
Waliona kabisa hivi.
Mm.
Ule mwanga uliposhuka pale, nilikuwa nimelala hivi kwa shuka karibu na uso pale nilipolala.
Yes.
Kwenye ile nguzo yenye mwanga mkali ukatokea mkono. Wakati nikiulizwa, kwa sababu nilikuwa sijui Yesu ni nani, nilikuwa nasema nimeona mkono wa mzungu.
Wa mzungu. Okay.
Wazazi wangu waliona ule mwanga lakini hawakuona kilichoendelea.
Kichoendelea sure.
Nikasema nimeona mkono wa mzungu. Ule mkono wa mzungu ulikuja ukanigusa. Wakati naumwa niliumwa sana kichwa, kilikuwa kinaniuma mpaka hapa pakavimba, kitu kikubwa kama jipu kubwa lilivimba hapa. Afu likawa natoa maji maji hivi machafu, yani maumivu yale ya kufa. Basi ule mkono ukanigusa kichwani. Sauti ikatoka kwenye ile nguzo ikaniambia, mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie.
Mm. Ndio.
Mimi ni Yesu, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Ile sauti ikatoweka, ikanyamaza, ule mkono ukatoweka, na ile nguzo unaona kama moshi ukiwa unaenda hivi unazunguka unaenda hivi.
Yes.
Ehe, ule mwanga ukapotea. Ulipopotea nilipiga kelele. Kwanza niliona kama ndoto, nikafanya hivi, ni nini? Nikaona kwa niko mzima. Nilipiga kelele, babangu na mamangu akashangaa kuna nini? Nikamwambia mama. Akaniambia kwani umetokea na nini? Na sisi tumeona kitu cha ajabu. Nikamwambia mama nimepona. Nini nimepona? Mwembamba nimekonda mifupa. Yaani hivi mabega sio hata vilikuwaje. Kweli babangu anaangalia ule vimbe haupo.
Mm.
Na naongea na nimesimama na nilikuwa nalazwa, nimeshikwa hivi nalazwa. Akasema kitu gani? Babangu alikuwa sio muongeaji, alikuwa mtu mpole sana yule mzee. Alinama tu hivi kimya, akamwogopa Mungu. Akasema namuogopa Mungu. Namuogopa Mungu.
Mungu.
Nini kimetokea? Sijui. Uliona nini? Nikamwambia mimi niliona mwanga, lakini niliona mkono wa mzungu umeniweka, umenishika hapa kichwani, nikasikia sauti inaniambia mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie.
Mm. Ndio.
Babangu hakuongea kitu chochote, wala mama yangu alinyamaza kimya, waliacha tu hivyo kuweza kusimulia popote. Just imagine, babangu ni shehe mkubwa tu, angeweza kuambia nini watu habari za Yesu? Kwamba Yesu amenitokea ameniponya.
Yes.
Ni ngumu sana. Watu wasichukulie hivi, ilikuwa ngumu.
Ngumu kabisa. Yes.
Nikakaa, lakini nilipofika mwaka 90 nikiwa shule, nimesharudi shule.
Mm.
Nilikuwa nikikaa hivi, ile sauti inajirudia. Mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikia. Wakati mwingine nilikuwa nahisi watu niliokaa nao wanasikia. Kwa hiyo nikawa mtu wa kujitenga tofauti na wanafunzi wenzangu.
Okay.
Sasa kuna mama jirani alikuwa pale kwetu. Wakati huo naumwa, alikuwa wakati mwingine ananiombea, napata nafuu kidogo, lakini wazazi wangu walikuwa hawapendi. Maana alikuwa anajiba tu kuniombea pale, alikuwa hawapendi. Sasa sikio nikasema, huyu mama Yesu, nikipita hivi madrasa, maana madrasa nilikuwa nikipita lazima upite hapa pana kanisa, nyuma ya kanisa pana njia, ndio unaenda madrasa. Sasa tangu nimesikia ile sauti nikipita kwenda madrasa, wanaimba wanataja Yesu, nikasema, au Yesu ndio yule pale mbele, yani wale wachungaji waliokaa pale mbele, nikafikiri ndio Yesu, nijua ndio Yesu kabisa.
Ndio nilimuona kwamba ushukuru, yes. Okay.
Yule mama nikamuuliza, kwani Yesu kwa wapi? Maana yule mama alipewa shamba na baba yetu. Akasema Yesu sio, yani sio binadamu hivi, ni mwana wa Mungu, yuko mbinguni. Maana nilimwambia nipeleke kwao, kwa sababu nilikuwa nataka kumuona mtu aliyeniponya ni nani, nijue nyumbani kwao.
Okay. Mm.
Kwanza nilikuwa sijui maana dini ile ya Kikristo, lakini pia na umri wangu ulikuwa mdogo sana. Akasema sasa ili umuone Yesu mpaka ubatizwe na nini. Basi nikawa na hamu sana.
Okay.
Nikaenda nikachukua zile juzu, nikamwambia babangu naenda kubatizwa. Babangu unajua hajanijibu eh. Siku nilipomwambia baba naenda kubatizwa, nilikuwa serious kabisa, nalia mpaka natetemeka. Babangu alinyamaza kimya, hakuongea kitu chochote. Nikatoka nikaenda kwa mwalimu wangu wa madrasa, nikarudisha juzu, nikarudisha kila kitu, nikamwambia naenda kubatizwa.
Okay.
Nikarudi kwa yule mama, nikamwambia mama, shehe wangu, unajua yule mwalimu wangu wa madrasa kunielewa, aliongea vitu vigumu sana.
Mm.
Sijui hata nikwambieje. Na alikuwa na haki yote ya kuongea kwa sababu mtoto mliomlea kwenye dini mpaka amefika hivyo ghafla, na umri wangu sasa ulikuwa hauwezi, wakati na miaka 12, hauwezi kwamba labda nimeshawishiwa na mwanaume, kwamba labda kuna mwanaume ananipenda miaka 12, hakuna, ni mdogo sana.
Mm.
Nimeshawishiwa na nini? Wazazi wanashangaa, ndugu wanashangaa, mwalimu wangu wa madrasa anashangaa, kila mtu ananishangaa.
Anashangaa, lakini ukarudisha kwa mwalimu wa madrasa, ikawezekana, na hatimaye ukaja sasa ukaingia ukabatizwa, ukaingia katika Ukristo, ukaanza kuimba kwaya.
Nikarudi nikaenda nikabatizwa. Nikaanza kuimba kwaya. Nikaanza kuimba kwaya.
Yaonekana katika madrasa tayari ulikuwa na talanta ya uimbaji ndani yako.
Nilikuwa naimba. Unajua kilichowashtua sio mimi kusoma madrasa, maana kijiji kizima kilishtuka kwa sababu nilikuwa naimba sana nilipokuwa madrasa sana.
Mm. Okay.
Kuimba ndiko nilikojifunzia kiukweli.
Okay. Sasa Rose, kuna mtu yasemekana ana mchango mkubwa sana katika kutengeneza imani yako, lakini pia yasemekana kwamba mtu huyu Ana mchango mkubwa katika kukujenga kiimani katika mapito mengi uliyopita, and finally uko hapa ambapo upo.
Nipo leo.
Sawa. Na nilimwambia kwamba nitakuwa na Rose, akasema sio mbaya.
Okay.
Nikataka nizungumze na Rose live ili pia nipate kuweza kusikia na kuzungumza naye juu ya kile kuweza kukumbusha, amini kuweza kukumbushana juu ya kile ambacho anachokifanya.
Okay.
Mimi nataka Rose uzungumze na huyu kiongozi.
Yeah.
Halo kiongozi.
Naam, naam, naam.
Habari ya jioni bana.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Niko live hapa na Rose Muhando, hajafahamu bado anazungumza na nani. Huyu hapa ningependa uzungumze naye, ujitambulishe, then uweze kushare na sisi vile ambavyo ulivyopambana kuweza kuitengeneza imani ya Rose and finally kuwa hapa ambapo yupo.
Nalibariki jina la Bwana kwa ajili ya Rose Muhando.
Amina, amina baba, amina. Amina. Wow.
Mungu akubariki sana Rose,
Amina baba, na
na neema ya Bwana ikazidi kuwa juu yako,
Isogeze simu kwenye mic.
amen baba, nashukuru sana.
na Mungu alikuinua hapa kwa makusudi.
Amen baba, asante.
Neema ya Bwana huwa inasimama vikali mno.
Amina, ni kweli.
Siku zote simba anabaki simba, wa maji hawezi kumwita mbwa, meno ni yale yale.
Oh, asante. Amina baba, nashukuru sana Bishop. Mungu akubariki baba yangu. Barikiwe sana.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana, and I'm very proud of you.
Nakupenda. Amina, umenifanya nimekuwa shujaa, nimekuwa jasiri. Ulinifundisha vitu vingi sana, hata kusimama kwangu watu wengi hawajui kama Bishop Maboya ndo alinisaidia sana.
Amina,
Kweli.
amina, amina.
Amina baba.
Pastor Maboya.
Mimi nimebarikiwa sana na wewe, na nataka kusema kwamba endelea na agizo la Mungu,
Amina, asante. Amen baba. Amina, amina sana, asante. Asante babangu.
na hata kama ukikutana na changamoto yoyote, ili mradi niko hai, bado tuko pamoja.
Amina baba, asante sana baba yangu, nimefurahi sana. Nimefurahi.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, asante sana.
Amen.
Prophet Maboya.
Naam,
Kwa haraka haraka kuto kuzidi dakika moja, Watanzania na wote ambao wanafuatilia Mchezakwao kwa tamu yapo wangependa kufahamu kwamba una msaada gani ambao ulifanikiwa kuutoa kwa Rose kwa hapo nyuma mpaka kufanikiwa kumtengeneza Rose huyu ambaye leo tunamuona.
hapana, kitu ninachomshukuru Mungu, Rose Muhando, mimi sijafahamiana naye leo kesho, toka mwanzo wa wokovu wake tumekuwa pamoja,
Yeah.
na nimeona na hiyo mbegu ambayo iliyoko ndani mwake humo, Mungu alitusaidia vile vile kuikomaza na ikaonekana jinsi ilivyo, kwa
Ndio hicho.
Yeah.
maana ni Mungu aliweka mbegu yake ndani kwa ajili ya taifa hili, na si hili tu, katika East Africa na dunia.
Asante sana Prophet Maboya.
Amina.
Sawa. Kama hujamfahamu, anafahamika kama Prophet Maboya, ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikiwa kuweza kumjenga Rose kiimani, pia kumtengeneza Rose katika yale yote ambayo aliyoyapitia. And finally Rose huyu hapa ambaye tuko naye, na ndio maana hata wakati anazungumza akazungumza kwa hisia.
Ndio.
Rose, umekuja na tuzo hii hapa. Hii ni tuzo yako ya ngapi katika karia yako ya muziki?
Ndio. 42.
Tuzo yako ya 42.
Yes.
Hii ni tuzo ambayo umechukua nje ya nchi. Tuzo ngapi ukiwa umefanikiwa kuchukua ndani?
Za ndani ziko kama, ndani ya nchi ziko kama 12.
Jina lako lilikuwa kubwa sana ndani ya nchi, nje ya nchi.
Ndio.
Mimi nilifanikiwa kuongea na mtu ambaye si Mtanzania, nikamwambia wasanii gani wa Tanzania unawafahamu? Akanitajia watu wawili. Akanitajia namfahamu Rose Muhando, akaniambia namfahamu na Mr Nice. Ndio watu wawili ambao aliweza kunitajia.
Amina.
Alikuwa ni Malawi. Nini ambacho kilichopelekea brand yako ikashuka?
Katika maisha kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza, kuna zile watu wanaweza kuziona na macho na kuna nyingine watu hawawezi kuziona na macho.
Okay. Yes.
Na pia sio kila tatizo mtu anaweza kulisema kwa wakati.
Yes.
Kuna wakati wa kusema na wakati mwingine huwezi kusema hata kama unapita kwenye shida kiasi gani. Kama alivyokuambia Bishop Maboya, kuna mali nimepita pagumu sana. Kati ya watu ambao pia wamesaidia mpaka nimesimama tena, yeye pia akiwa mmoja wapo.
Ndio.
Unajua katika maisha mtu anaweza akakupa pesa lakini mwingine akakutia moyo akakushika mkono ili kuweza kukusimamisha tena.
Okay.
Kwa hiyo nilipitia mambo mengi magumu kwa maisha yangu. Mengine ni siri ambayo siwezi kuongea hapa, yananigusa mimi na familia yangu na siwezi kuyaongea kwa hivi hadharani.
Okay.
Labda naweza kwenda niongee labda kwa kiongozi au kwa nani, lakini siwezi kuongea hapa hivi.
Unaona, kila mahali unaongea kuna taratibu za kuongea.
Okay.
Kwa kifupi tu nipitia mambo mengi magumu, magumu sana. Kiukweli hata mimi kusimama hivi ilihitaji ujasiri sana ule wa kimungu mpaka kurudi tena kusimama.
Tabia zako tulizokuwa tunazisikia zilikuwa sababu ya kukufanya kukushusha?
Yeah. Ehe. Wala kusikia nini?
Tabia zako tulizokuwa tunazisikia.
Labda nyewe mnasikia, mimi sinaga tabia yoyote.
Tulishasikia kwamba Rose amekuwa addicted kwenye drugs. Tulishasikia kwamba Rose, yani ukimtaja tu mtu Rose, unaambiwa kwamba Rose ni mtu ambaye ukimpa pesa hatokei kwenye show, anakimbia. Rose hayuko sawa, kachanganyikiwa. Haya tuliyokuwa tunayasikia kwa Rose ni vitu ambavyo vilikuwa vinaishi ndani yako.
Wacha nikwambie, kwa namna ya nje ukisikia kwa haraka unaweza kusema ndio.
Tuambie Rose.
Lakini kwanza ukumbuke kule mahali tu kwenye nilikotoka mpaka kuja kuwa Mkristo, mpaka kusimama kuimba na kumtukuza Mungu, hiyo ilikuwa ni hatua ngumu sana, ilikuwa sio rahisi.
Ndio. Yes.
Wakristo wasidhani kwamba ni rahisi kumtoa mtu kule kuja hapa akasimama. Kumtoa Muislamu aliyesoma Uislamu wake na kumbadilisha mjue Yesu sio kitu kidogo. Ujue hapo umehusika mkono wa Mungu mwenyewe. Yaani nje na hapo uwezi. Muislamu anasoma Qurani, Muislamu imani yake anaishi. Sawa? Yaani unasoma Qurani, unaishi. Kwa hiyo kila hatua yako unayo, sio ile kusoma Mathayo 5, sio mstari wa 10, ukishahubiriwa pale umeenda, lakini Muislamu unaisoma, unaimeza, inaishi.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni mtu ambaye anajua kusimamia imani yake. Ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo wasidhani kwamba ni rahisi, wanaongea ongea tu wao. Unajua nilikuwa na watu ambao nilikuwa nasimama nao kwenye kazi zangu. Na wakati huo kifupi, kuna mahali niliishi kama mtumwa wa watu fulani. Sikuwa tena maisha yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo kuna mambo walifanya wao, lakini kwa sababu nilikuwa sina pa kusemea, nilikuwa nashindwa nikaseme kwa nani.
Wao kina nani?
Sitaki kuwataja majina hapa. Nimekwambia kuna vitu vingi siwezi kuviongea hapa.
Inawezekana ni kundi la watu zaidi ya mmoja.
Yes, ni kundi la watu zaidi ya mmoja.
Okay.
Waliungana na kwa namna ndogo, kwa namna kawaida walisema sisi tutakusaidia, tufanye hivi, lakini nyuma walikuwa na ajenda ya kwao ya siri.
Okay.
Unanielewa vizuri? Na shida iliyokuja kutokea ni baada ya mimi kukataa kuwa mtumwa wao, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiona kweli nina pesa, naimba, lakini mimi nilikuwa sina amani. Katika miaka yote tangu 2004, 2005 mpaka 2012, mimi ni mtu ambaye 12, 14 nimeishi maisha magumu sana. Hata kama nishika hela hivi, lakini nilikuwa naishi maisha magumu sana. Mfano, umeshakuwa slave, yani umeshawahi kuwa mtumwa wa mtu.
Mimi sijawahi.
Hujawahi kuwa mtumwa mtu. Sasa usiombe mtu akufanye kuwa mtumwa wake. Ina maana mtumwa ni mtu ambaye hayuko huru kuamua mambo yake.
Lakini unapokuwa mtumwa ni kitu cha kukubali. Kuna wakati ni hali ambayo unaikubali.
Sikiliza, kuna hali ya kuikubali na kuna hali uliyokubali sio mtumwa.
Okay.
Inatoka ni huru, maana umekubali wewe. Mtumwa ni mtu ambaye anafanya jambo usiolipenda, lakini kwa sababu ya kushinikizwa na nguvu iliyomzidi ndio maana anakuwa mtumwa.
Okay.
Kwa hiyo wale watu walikuwa na nguvu, na kwa sababu walikuwa na nguvu, walikuwa wanaweza kufanya chochote kwangu na nikose mali hata kwenda kushtaki polisi hata wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikawa sina jinsi, nikawa mvumilivu, napigwa, nadhalilishwa, nafanywa nini, mimi nikawa kimya. Na chochote ambacho nilipitia nilikuwa marufuku kukiripoti hata polisi. Na ole wangu ilikuwa hivi kwamba ole wako ukaripoti, alafu ndo utakuja kutuambia sisi ni kina nani. Mfano, unaimba umelipwa labda milioni 10. Ulipo milioni 10, mtu anakuambia achukue milioni 8, milioni 2 uchukue wewe. Jiulize wewe ni mtu aina gani? Si ni mtu naumia. Utunge nyimbo, ufunge na kuomba, ukafanya kila kitu wewe, alafu upewe milioni 2, milioni 8 mtu achukue. Inauma kiasi gani? Kwa nini mtu anatake advantage kwamba wewe kwanza ulikuwa maskini kwenu na mimi ndo nilikusaidia.
Yes.
Ulikuwa huna kitu. Kwa hiyo unakuwa mtumwa wa msaada wa mtu.
Okay.
Na mambo mengine mengi licha usaidiwe kipesa, lakini kuna vitu humo ndani vilikuwa vingi. Unapigwa, pigwa tu na mikono, unapigwa, unadhalilishwa, ukikataa unatengenezewa skendo. Na hata skendo anasema kwamba Rose anatumia madawa kulevya, alikuwa waongo, hakuna hata mtu alitumia madawa kulevya, ila walichonifanya wao wanajua. Ndio maana nikasema kuna vitu sitaki kuongea hapa, labda Kamanda Sirro awe hapa naongea.
B plus, piga simu Kamanda Sirro aje tuzungumze hapa. Ulishawahi kuvuta sigara?
Nitakuja kuongea, sijawahi.
Ulishawahi kunywa pombe?
Sijawahi.
Ulishawahi kuchukua fedha ya mtu ambayo lakini ukwenda kwenye show?
Narudi tena, yes, nimeshawahi.
Kwa nini ukajenga hiyo imani?
Na sababu ilikuwa no, wacha, sababu ilikuwa namna hii kwamba unaona ulikuwa mtumwa wa mtu, mfano, si ndio? Mtu anafanya hivi, anataka kile anachotaka yeye kiwe. Mfano mimi nikipigwa simu na mchungaji, Rose, je, kwa mkutano? Naambia ndio, maana mimi ndio kilichonitoa Uislamu, ndio kilichoniweka kanisani, ndio kazi niliyotumwa na Mungu.
Okay.
Sasa mchungaji labda anakutumia hela, alafu huyu mwingine anasema rudisha hiyo hela, mimi nataka ukafanya jambo fulani.
Okay.
Unanielewa vizuri? Sasa anachukua hiyo pesa yeye anakula, halafu mawili, either wewe uende ukaimbe au akupe tamasha lake yeye analotaka uende kule na hela kesho. Hebu jiulize sasa unatoa hela kulipa.
Okay.
Kwa mchezo ulikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo ni mimi nikajikuta naingia kwenye shida, nitaenda kushtaki wapi polisi? Ndio maana nasema hivi, nikifika hapo sitaki kuendelea mbele, nimesema hivi labda kuna yani ki protocol ndio nitakuja kuongea. Nimevumilia muda mrefu, yani muda umefika mdogo sana, nitazungumza.
Yawezekana kuna nyakati tulikuwa tunakuona mwenye furaha usoni, lakini ukiwa na maumivu moyoni.
Yes. Nasema tangu 2004 unaona ile 2004 ndio nimetoa albamu yangu ya kwanza.
Mm.
Yaani nimekuja kuanza kuwa na ahueni kidogo, lakini miaka 10 mizima sikuwa na furaha hata mara hii. Na unajua nilikuwa mwembamba kama kikuni hivi, yani ukiniangalia kama kiukuni. Watu walikuwa wanajua mimi nimezaliwa vile, sio kweli.
Mm. Yeah.
Mimi sikuwa vile, mimi nilikuwa mnene tu huko nyuma. Lakini shida, tabu, utumwa, mashinikizo vilinifikisha pale. Baada ya hapo nikapata shida ya nikaanza kuugua depression. Nikaugua kama miaka 2 bila watu kujua. Wakati mwingine hata daktari aliniambia niambie watu unaokaa nao karibu ni kina nani.
Okay.
Baada ya kumtajia akasema nataka watoto wafukuzwe hapo wasikae, ubaki peke yako. Unaona? Na hata ile nilivyoenda kuugua Nairobi nikaumwa, shida ilikuwa ni hiyo. Na hata pale nilipokuwa sema nani wanakuzunguka hapo?
Mm.
Akasema hao wanaokuzunguka hatutaki kuwaona, tunataka ubaki mwenyewe hivi peke yako.
Rosie, watu wengi sana wanapokuwa katika disaster za aina hiyo, support kubwa zaidi imekuwa ni watu wao wa karibu, wapenzi wao, waume zao, wake zao.
Yep. Mm. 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 Mhm.
Sijakusikia katika kuzungumza kwako kuzungumzia upande wako wa mahusiano, labda ulikuwa naye kwa wakati huo, alikuwa na support vipi?
Sikuwa na mwanaume yote kwa sababu kwanza nikumbuke kabla ya kuwa Rose, mimi ni mwanamke ambaye niliumizwa sana pia.
Mm.
Yaani kabla kuwa superstar hivi, huko nyuma nilishaumizwa, nilizalishwa na wanaume na wakanitenda vibaya.
Mm. Yes.
Na sababu mtu anaweza kuzalisha anasema mimi siwezi kuzaa na maskini kama huyu. Kwa anakukana, alafu anakuambia nimekuzana, yaani mimi naweza kuzaa na maskini kama huyu.
Kashakuzalisha anakuambia siwezi kuzaa na maskini kama huyu. Una watoto watatu. Ili kutokea kwa mtoto wa kwanza, ikaja ikatokea kwa wa pili.
Wa pili, wa tatu. Yaani baada ya kubatizwa nyumbani nilikaa kama miezi 3.
Mm.
Sisi kwetu ndugu zangu wana nguvu makaka. Baadaye mimi nilifukuzwa nyumbani, sikae nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikaishi tu kama unavyoona watu wengine wanaishi, unaenda unaishi hapo, unatoka hapo unaishi hapo. Huko ndio nilikozaliwa watoto wangu watatu.
Yes. Mm.
Na nakwambia huyu Maboya ndio mtu alionirejesha nyumbani kwa babangu.
Okay.
Yes.
Ni msingi wa swali langu kwa hapa kwamba ulishazalishwa mtoto wa kwanza, ukaona kuna shida, wai ikawa tena ukathubutu kwa wa pili, ukathubutu kwa watatu, na haukusema kwamba ngoja sasa hivi nifunge ndoa kwa sababu naamini tayari wanaume wapo wengi Rose.
Wa pili na watatu. Yeah. Mhm. Mm. Na nani?
Siamini kama kwa kipindi chote, siamini kwa kipindi chote alikosekana mwana.
Kwani utamzoa tu mwanaume eti ngoja kwanza, wacha nikwambie, kwani kuzalishwa, aliyenizalisha ni mwanaume, aliyenikataa ni mwanaume.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Nawezaje kuamini huyu atakayefunga naye ndoa atakuwa msaada kwangu? Yaani jambo la msingi ambalo mimi ningefurahi ungezungumza kwamba nitakiwa niwe nipate muda wa kutulia kwanza.
Yes. Mm.
Sawa, niliporudi nyumbani kwetu, ndio maana unaona niliporudishwa nyumbani sikuthubutu kuzaa mtoto mwingine tena mpaka leo unavyoniona.
Mm. Okay.
Kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya mtaani, unavyoona watoto wengine unaona wa mitaani wanaishi, ndio nilivyokuwa naishi mimi.
Mm.
Huyu Maboya ndio alinichukua kanipeleka kanisani kwake, nikakaa kwake mwaka.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na watoto wangu nilipotoka ndo kaniombea ruhusa kurudi nyumbani kwa baba yangu.
Okay.
Huyu ndo alinipeleka nyumbani kwangu kuongea na baba yangu kwamba huyu ni mtoto wako hata iweje.
Sawa.
Nikarudi nyumbani. Yes.
Anafahamika kama Rose Muhando, ni miongoni mwa ma-icon katika muziki wa gospel. Ukitaja Rose Muhando moja kwa moja katika kila mtu ina click kitu inaitwa gospel. Ukitaja gospel basi moja kwa moja inakwenda kwa Rose Muhando.
Mm.
Ameshafanya ngoma nyingi, tuna albamu ngapi mpaka sasa hivi Rose?
8.
Tuna albamu 8.
Mm.
Albamu ipi ilikuwa kubwa sana kwa upande wako?
Albamu ambazo zilikuwa kubwa, ya kwanza kabisa naweza nikai appreciate ni ile ya kwanza, Mteule Uwe Macho. Albamu yangu ilikuwa kubwa sana.
Okay.
Sana.
Ambayo kulikuwa kuna nyimbo gani kubwa ndani yake?
Nipe Uvumilivu, ambayo yenyewe ndio iliyobeba story pia ya sehemu ya story ya maisha yangu.
Mm. Okay. Hebu tupe nipe uvumilivu.
Mhm. Yasema walonizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu.
Twende.
Ah!
Yes. Tupe kwa urefu kidogo, yawezekana hata mba naangalia kati wapa ukamkumbusha.
Nafsi yangu inazimia, njoo imani saidie. Wewe ni Baba Mungu wa wajane, Yesu nipe uvumilivu. Pia wewe ni Mungu wa maskini, Baba nipe uvumilivu.
Rose, kikubwa ambacho mimi nimefurahia sana na kunipa moyo kwamba the way changamoto zote ulizopitia, magumu na mahangaiko yote uliyopitia, lakini bado energy yako ya sauti iko pale pale.
Yeah.
Energy yako, ulikuwa unafanya vitu vikubwa sana kwenye show, tofauti na vizazi tunaona vinakuja sasa hivi, baada ya muda uwezo unachuja.
Unaondoka.
Why uwezo wako umekuwa ukiganda pale pale licha changamoto na shida unazopitia?
Labda hili sasa niliseme kwa public, nisijibu tu kwa sababu ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili.
Yes.
Lakini naomba niliongee ili limsaidie hata mtu mwingine ambaye pia haimbi.
Okay.
Shida inayokuja ni moja. Kwanza lazima ujitambue wewe ni nani. Sawa? Hata kama ni mwalimu, hata kama ni polisi, hata kama ni, lazima ujitambue ni nani.
Wewe ni nani?
Hatima ya maisha ya mtu, wacha nikwambie, hatima ya maisha ya mtu yote kwanza anayo mwenyewe mikononi mwake.
Ndio. Yes.
Kile unachoamini ndio kinachokuwa kwenye maisha yako. Kabisa. Mimi haya ninayotamka natamka kulingana na imani yangu iliyoko ndani, ndio maana natamka hivi kwamba sijawahi kufikiria kushindwa.
Yes.
Najua kuna kuanguka, lakini nani alianguka alilala kwenye maanguko? Hata akianguka mtu anainukaga. Biblia inasema mwenye haki wangu hata akianguka mara saba nitamuinua tena. Ni wewe kujitambua kwamba mimi ni binadamu na napitia changamoto, kuna milima na mabonde.
Yes.
Hakuna mtu duniani ambaye hana historia ya kuanguka, hamna. Iwe kwa maisha ya kawaida au ya dini ya nini, lakini kila mtu kwa nyuma ameanguka, mwingine kwa mawazo, mwingine kwenye chochote kile. Lakini je, nikianguka ndio mwisho wangu wa safari?
Okay.
Sio kweli. Mimi ninaamini kwamba kuna maanguko, kuna matengenezo na safari kufanya nini? Kuendelea. Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani.
Endelea.
Na mimi nimejitambua leo ni mwanamuziki. Mwanamuziki ndio maisha yangu. Hakuna mwanadamu anaweza kusurvive kuishi nje na kipawa chake alicho nacho, hayupo. Huwezi kuishi kipawa cha mtu mwingine, mtu asikwambie. Maisha ya kila mtu Mungu ameweka kwenye kipawa cha mtu mwenyewe.
Okay.
Wewe mtangazaji, maisha yako yako hapo na unalipwa kwa ajili ya hiyo. Mwalimu yuko kule mpaka afundishe ndio alipwe mshahara. Hawezi kuja kupokea mshahara kwa mapolisi.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uamini katika kipawa ulichonacho kwamba karama yangu ndio inifanya niishi. Na ndio maana unaona tunafanya kazi usiku na mchana, watu hawachoki. Kwa mimi nimeamini sana katika kipawa changu. Sasa shida inakuja hivi, mtu anajua sasa mimi karama yangu ni mwimbaji, mfano labda mwanamuziki. Na nimeamua kuishi, labda kama hajaamua kuishi maisha yake kwenye muziki, hapo sawa. Lakini kama maisha yangu mimi ni muziki, nawezaje kuanza kukata tamaa na kuondoka? Labda kama nilikuna kitu nilikifuata. Ndio maana mfano mtu anafuata mwanaume huku, mimi naenda kujiunga kwa mimi mwalimu wa kwaya nimefundisha miaka mingi, ngoja nikwambie. Mtu anakuja anajiunga kwaya kwa sababu kaona kuna kijana mzuri kwenye kwaya.
Yes, I know.
Lakini the way akimkosa lazima ile kwaya ataacha, hataendelea kuimba, maana kilichompeleka sio kuimba, alipelekwa na yule mwanaume.
Sawa.
Unaona, sasa mimi naamini sana katika, yani najiamini na nafahamu kile ambacho ninachokifanya kwamba ndio maisha yangu.
Unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao umepoteza mali nyingi ambazo ulikuwa ukizimiliki?
Vibaya sana. Ni kweli nimepoteza mali nyingi sana, lakini sikupoteza uwezo wangu. Ninachojivunia mali, unaona kama gari si lile limepotea labda, lakini ikiangalia kwa showroom kuna magari mengi. Lakini magari haya yatatoka kwenye kipawa changu. Ndio maana nakwambia naamini sana katika kipawa changu kwamba ikienda ile nitanunua jingine, kwa sababu kipawa changu ndio ninacholinda.
Kuna takwimu zilikuwa zinatoka, labda zinataja wasanii watano bora ambao Tanzania wenye fedha. Rose ulikuwa ni miongoni mwa wasanii hao ambao walikuwa ukitajwa. Labda unasikia Rose namba 2, Rose namba 3, Rose namba 4. Ni kweli ulikuwa unamiliki fedha nyingi kiasi hicho na ulikuwa unastahili kuwa katika hiyo orodha?
Acha nikwambie, kwanza nilikuwa nastahili kuwa kwenye hiyo orodha, lakini kumiliki hizo pesa, unajua kuna kutengeneza pesa afu usizimiliki.
Au kumiliki mali, yes, of course.
Unaweza kutengeneza mali na usimiliki eh?
Okay.
Sasa mimi nilikuwa natengeneza mali afu nilikuwa similiki mimi. Japokuwa waliokuwa wanachukua walikuwa wanachukua kwa jina langu, wana trend kwa jina langu na wanakula. Na hilo ndio lilonifanya leo nipelekee mpaka kufika kwenye hali ambayo nilifikia, kwa sababu yale maumivu kwamba pesa yako natengeneza, mtu anachukua pesa yako, ukizungumza unapigwa, ukizungumza unatishiwa kuuawa, ukizungumza unafanywa kila kitu. Kwa hiyo inafika mahali pa kusema huna, utaenda kusema kwa nani?
Okay.
Hauna baba, hauna mama, hauna ndugu, ndugu zako walikuwa dini nyingine, walikuacha mwenyewe uende na mambo yako. Kwa hiyo utafanya nenda hapo.
Nilisikiaga Bwana Rose uliwekewaga mkataba ukaambiwa wakati mnaanza kazi na haujakuwa na hiyo fame ambayo ulikuwa uko nayo, ukaambiwa kwamba unachagua unataka pesa au unataka umaarufu. Rose ukachagua ukasema kwamba nataka umaarufu. Ndio maana watu wakasema okay, Rose tunakupa umaarufu hapa, lakini sisi pesa tutabaki nazo.
Ngoja nikwambie.
Ulishawahi kuingia makubaliano ya aina hiyo?
Wacha mimi nikwambie, hatuishi kwa ajili ya rumors, tunaishi kwa vitu halisi.
Hizo ni rumors za watu, wameongea wao. Kwanza mkataba waliniandikisha nani?
Yes. Mm.
Yaani waliokula pesa zangu walikuwa wezi kama unavyoona wezi wengine wote. Kwa hiyo hakuna siku nimeandikisha na mkataba kwamba nataka umaarufu. Wacha nikwambie, mimi ni genius, ni mtu ambaye nina akili nyingi sana. Hakuna mtu atakuja nidanganye tu hivi afu nikubali. Na ndio maana baada ya kushindwa kunidanganya kwa namna ya kawaida, waliweza kutumia nguvu.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kutumia mtu mpaka bastola mpaka nini, umpe pesa ufanye nini, ukubaliane na yeye. Sijawahi kuandikisha mkataba wa kipumbavu namna hata siku moja. Ila kama kuna watu wanazungumza wanauficha ukweli, na ndio maana nikasema siku inakuja nitazungumza ukweli.
Yes. Wakati ndo uko zero kabisa unaanza, unatafuta kuja kufika 100. Kuna kitu ambacho ulichokuwa unatamani uje uvifanye ukishafanikiwa, na baada ya kufanikiwa ukafanikiwa kuvifanya?
Iko hivi, la kwanza vitu nimetamani kuvifanya. Kitu cha kwanza ambacho mimi nampenda sana Mungu.
Mm.
Yaani kweli.
Yes.
Yaani lile tendo ambalo nilitendewa la kuponya ndio na tuseme mkataba kwanza niliweka na Yesu, si kwa aliponiponya. Kwa hiyo nikawa na hamu nimtumikie Mungu sana, nije ninunue vyombo, nihubiri injili sana, nije ndio maana hata nilienda chuo cha Biblia miaka miwili kwa sababu nilikuwa natamani kujua.
Yes.
Sawa. Mimi sio mjinga mjinga. Nimekaa chuo miaka miwili nasoma.
Genius.
Yes. Nimekaa nasoma miaka miwili kujua huyu Yesu ni wa aina gani, hii dini ni aina gani, huyu Yesu ni yani hivyo mpaka nijue. Sawa? Kwa hiyo najua nimefanya kwa nadharia na nimefanya kwa vitendo.
Okay.
Kwa naelewa ninachokifanya, sijakurupuka hata siku moja. Kwa sababu hata pamoja ni batizo lakini nikasema nataka kujua huyu Yesu ni nani. Kwa nikakaa chuo miaka miwili kujua. Mimi miaka miwili tu kujua. Na nielewa vizuri. Kwa kitu ambacho nilikuwa nimetamani kukifanya, nije nimjengee Mungu nyumba kubwa sana ya kuabudia.
Mm.
Hiyo ndo cha kwanza. Manake pia ndo kazi yangu niliyoitiwa. Siwezi kufanya kitu nje na kazi niliyoitiwa. Nije nimfanyie Mungu, nimjengee nyumba, yani nyumba ibada kubwa. Nimjengee.
Ushajenga.
Ehe, ndio nataka kujenga.
Okay.
Jambo la unaona, pamoja na mapito yote
Ahadi hizo Rose unatupa nyumba kubwa ya ibada moja, mbili.
ya ibada, lakini pia nije nisomeshe watoto wangu wasome vizuri sana.
Mm.
Wasiwe wajinga.
Watoto wako wana umri gani? Watoto wako wana umri gani?
Wakubwa. Sasa hivi mwingine yuko form 4.
Mwingine uko form 4, huyo ndo wa kwanza.
Kwanza mkubwa ana miaka 22.
Ana umri gani? Ana 22, wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa pili
Wa pili ana miaka 19.
22, 19,
Huyo mwingine ana miaka 17.
17. Takriban wameachana miaka miwili miwili, kila mtoto akiwa na baba yake tofauti, si ndio?
Lakini mama ndo mimi hapa.
Okay, tuendelee. Cha tatu.
Cha tatu nitamani nijenge mahali ambapo hata kama chekechea watoto wasome, ndo napenda tu hivyo.
Okay. Unahisi bado uko kwenye time na unaweza ukatimiza vyote.
Niko kwenye time sana. Sana niko kwenye time.
Kwa hiyo vikubwa ni hivyo vitatu ambavyo uko navyo.
Hivyo vitatu ambavyo nilikuwa tamani nivifanye.
Vikitimia hapo utasema kwamba okay, sasa Rose kweli yuko very super.
Kabisa. Yaani nione tu nimemsimamishia Mungu nyumba kubwa ya kuabudia.
Mm. Yes.
Nione nimejenga hata kasenta kuna watoto. Mimi
Mm.
tuseme kibali kimoja ambacho ninacho, ambacho watu hawawezi kukifuta, na kibali na watoto kuliko.
Mm.
Watoto wananipenda, watoto wa mitaani wa wapi. Na kwa sababu niliishi maisha yale, natamani nione wale watoto hata kama sio wote, siwezi kuwamaliza kuwasomesha wote.
Okay. Mm.
Lakini at least niwe na sehemu ya sadaka yangu, yani ile kwamba watasoma hapa, nao watapata elimu, wataishi maisha yao. Hakuna maisha mazuri huko mtaani, mtu asikwambie.
Kuna wakati ulijutia kuwa maarufu?
Unajua kama unasongwa umaarufu unajuta. Mtu asikwambie unajutia kabisa.
Tuje kwako. Kwako wewe personal, eh.
Si ndio nasema nilijuta, nikasema kwani nisingekuwa maarufu yangenikuta. Lakini shida inakuja sasa, kwani nilikuwa maarufu kwa nini? Mungu ndo aliniita. Kwa hiyo Mungu naomba unisamee. Basi sio nimekuwa maarufu kwa sababu ya kutrend kwa vitu vya ajabu, ni kwa sababu ya utukufu wako Mungu. Kwa hiyo naomba Bwana Yesu nisamee tu hapa, ili unapofika mahali unajuta unasema nisamee. Hakuna mwanadamu hata kama ungekuwa nani, kwa kitu utapitia kigumu.
Mm.
Hata mwanajeshi leo kupelekwa vitani pamoja na mafunzo ya kijeshi, lakini akisikia zile ngoma zinarindima atasema kilichonituma nini? Lakini kwa sababu tayari ulishakuwa na agano, lazima lile agano litimize.
Okay. Rose, baada ya ups and down nyingi, kuna kipindi tukaona kwamba upo karibu sana na Mama Rwakatare marehemu. Baadaye Mungu akaja akamchukua. Unadhani kifo cha Mama Rwakatare kimeathiri vipi maisha ya Rose kiujumla?
Kwa sehemu kinakuwa kimeathiri kwa sababu, acha nikwambie, katika dunia huwezi kupewa watu, katika 10 unaweza kupewa huyu mmoja mmoja tu. Mungu huwa simamishi kusudi lake kwa watu 20.
Yes.
Kila mtu, nikwambie tu ukweli, kila mtu Mungu anamuinuliaga mtu huyu mmoja, alafu mtu mmoja ndio anaweza kuwa na watu wengine huko nyuma, lakini anakuwa yani mtu mmoja.
Moja. Yes.
Huyo mtu mmoja ndo atasimama kwenye sehemu ya maisha yako.
Mm.
Sawa? Yule mama, kwa habari ya maisha yangu ya rohoni, alikuwa mama bora sana kwangu.
Ukweli hata hiyo mapito nilikuwa napitia kipindi chote hicho kigumu, machozi yangu nilikuwa nalia kwa miguu ya yule mama. Kabisa. Ananipigia simu, njoo, napita kwenye magumu. Wakati anasema mbona nasikia rohoni kama una shida na sina amani. Ananiambia panda gari uje, nakuja Dar es Salaam. Nakaa, ananitia moyo, anaomba na mimi hata kufunga ikiwezekana yuko radhi. Na akiona watu wananishambulia wanafanya niwe, mama alikuwa ananishika mkono, anatamka. Unajua kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Kwa hiyo akitamka jambo la kuniimarisha kiroho, na wakati mwingine alikuwa mkali, akiona nimechoka nalia, anasema hakuna kulia.
Okay.
Hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Pambana, inuka, simama, endelea mbele. Kwa nainuka. Ile tu nikichoka nainuka. Ananishika mkono, ananiinua. Kwa hiyo unadhani ilikuwa rahisi kweli kulibeba? Ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Amenisaidia sana maisha yangu ya rohoni kuendelea kuimarika na kusimama. Mpaka hata hivi nimesimama, huyu mama ana mchango mkubwa pia sana kwangu. Japo leo hayupo.
Jeraha naloliona kwenye mkono wako ni sehemu ya matatizo uliopitia?
Yes. Sio mikono, mpaka mgongo, mpaka nitakwambia.
Ilikuwaje? Tushare na sisi kidogo.
Siwezi kuongea na wewe hapa, nimekwambia nikiongea siro wawe hapa ndo niongee.
Tusiwataje watu, yani no, tusimention jina la mtu yoyote. Yani tuzungumzie situation vile ambavyo ilivyokuwa.
Hata hiyo situation siwezi kuizungumza hapa kwa sababu hiyo yote mpaka niwe nihakikishe usalama wangu huu hapa, maana hilo likitoka hapa libaki hapo kama unavyoona. Ina maana lazima litaenda hatua nyingine kubwa kuliko.
Hauhisi kwamba labda ukizungumza pasipo hata kumtaja mtu inaweza ikamgusa mwingine mwenye mamlaka na kuweza kumpa hamasa ya yeye kutaka kuja kuwa sehemu ya msaada pa kuanzia kwako?
Asante. Tunaweza kuzungumza lakini sio kila jambo naweza kuzungumza kila mahali. Yes.
Kwawezekana tukalizungumza nyuma ya kamera.
Tutalizungumza lakini lazima ili jambo, najua kwanza acha nikwambie, ili jambo liko mbali na ndio maana nikasema siwezi kuzungumza, liko mbali na hata baadhi ya viongozi wanajua.
Okay. Once again ni Rose Muhando. Nini ambacho ungependa kushare na Rose? Namba zetu zipo chini ya televisheni yako hapo, chukua, tupe jumbe yako, then unaweza kushare na sisi chochote ambacho ungependa kuuliza kutoka kwa Rose, ungependa kushauri kutoka kwa Rose, lakini pia chochote ambacho ungependa kusikia. Mimi ni Edo Fabian Rose Muhando, ni kolabo kubwa sana na nzuri vile vile leo katika Mchezakwao. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Tumeshazungumza na bado tunaendelea kuzungumza. Endelea kustick na sisi mpaka pata pakuja tupokuambia kwamba sisi tumemaliza. Rose, wewe ni miongoni bwana mwa wanawake ambao wapo katika muziki wa gospel.
Ndio.
Na wewe unasimama as icon, unasimama as dada.
Ndio.
Kuna changamoto moja ambayo imekuwa ipo sana katika wanawake. Obvious ipo katika maisha mengi tunayoishi. Lakini kwa kuwa ni mtu wa gospel pia tuizungumzie katika upande wa gospel kwa sababu upo unafanya. Wanawake wengi wa gospel wameonekana kuwa na shida sana katika maisha yao ya ndoa, hasa mahusiano yao. Tukitaja hapa kwa haraka haraka unaweza ukakuta kuna ndoa zaidi ya 5 ambazo zimetetereka, zimevunjika, wapo kwenye shida ya mahusiano. Nadhani wewe mwenyewe kuna zingine ushawahi kuzisikia au yapo ambayo unasikia. Unadhani kwa nini kumekuwa na shida ya kimahusiano kwa wanawake waimba gospel au wadada waimba gospel?
Kitu ambacho mimi ninakiona kwa upande wa waimbaji wa dada wa gospel wanaolewa, mahusiano yao ya ndoa kuharibika na vitu vingine. Nilizungumza hivi kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anapoolewa tunaweza kusema kwamba anakuwa na ulinzi, si ndio wanavyosema wao? Yaani mwanaume anakuwa mlinzi kwake.
Yes.
Anakuwa mlinzi kwake, lakini kibibilia mlinzi ni mwanamke. Haya, anakuwa mlinzi kwake. Sijajua wanaamini nini katika kuolewa au wanaona nini, waliambiwa nini kwamba ukiolewa ndo shida zimeisha, ukiolewa wewe ndo hamgombani tena kama ulikuwa unagombana, ukiolewa wewe ndo hukasiriki tena kama ulivyokuwa unakasirika, ukiolewa ndo hauchitiwi kama ulivyokuwa unachitiwa labda na boyfriend wako. Lakini kitu ambacho mimi nimekigundua kimoja tu kwamba watu wanapoingia kwenye ndoa, iwe mwanaume au mwanamke, kuna kitu kinaitwa desturi za kwao.
Kwa mwanamke.
Iwe mwanamke au mwanaume, yani kitendo kinachosababisha ndoa zinavunjika, desturi za kwao. Isaka, Ibrahimu wakati anakufa alimwambia yule msimamizi wa nyumba, tafadhali usimchukulie mwanangu mmojawapo wa mabinti wa Wahivi au Waamori hawa. Kwa nini? Nasema hatufanani desturi.
Okay.
Urudi nyumbani kwetu kwa mjomba wake Laban ukamchukulie mke kwa nyumba mjomba wako. Akaenda kweli, alioa kwa Laban, Rebeka. Kwa hiyo desturi huwa zinakuwa na shida pale katikati, lakini pia muimbaji mwanamuziki wa Injili, yani mimi peke yangu nilivyo hivi, ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Okay.
Umeelewa? Madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ya Mungu aliye hai.
Kwa hiyo Mungu anaishi ndani yangu, mimi ni kiwakilishi cha Mungu mwenyewe. Sasa kuna ufalme umejengwa ndani yangu wa Mungu.
Mwanaume akinioa lazima atambue mimi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, na mimi ni madhabahu. Sasa shida inakuja hivi. Mambo haya ni ya rohoni, ya ndani sana, lakini ndoa ni ya kila mtu, si ndio? Mwanaume anapokuja kwako haji kuoa madhabahu, yeye kwa macho anakuja kuoa mwanamke. Sio kama unanielewa, anakuja kuoa nani?
Okay.
Mwanamke.
Mwanamke.
Lakini yule mwanamke kuna kitu amebeba ndani. Sasa naye mwanamke usipojua namna ya kumueleza mume wako kwamba mimi ni madhabahu, hiyo ndio shida. Na madhabahu kibibilia ukisoma, madhabahu ina tabia ya kupigana yenyewe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama kikija kitu ambacho kitabeba utukufu zaidi ya Mungu aliyekuumba, kwamba huyu Rose ni special for mimi kwa ajili ya utukufu wangu, nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mwanaume akaja asielewe huduma yako, yani lazima mtafika mahali mnagombana tu, hamwezi kukaa pamoja. Kwa sababu inachopigana sio huyu mwanamke, ni ile madhabahu iko ndani. Sawa? Lakini mwanamume huyu anakuwa hana hatia kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hujajijua kama wewe ni madhabahu.
Okay.
Kama umejijua ni madhabahu, lazima mwanaume wako umueleze kwamba sawa, mimi tunapendana ndio, lakini mimi ni madhabahu ya Mungu na kila mahali kuna sheria, kuna protocol za kimungu kwangu mimi, japo ni Mkristo kama wengine, lakini kuna agano special la mimi na nani? Na Mungu, aelewe. Sasa shida, ukishaolewa unakuwa chini ya sheria ya mwanaume kwamba enyi wanawake watiini waume zenu kama ilivyo sheria. Sasa kitu ambacho mimi nafikiri wangekuwa wanawaambiaga wao waume zao, mimi unayenioa ni mtu fulani. Sasa ukinioa kuna sheria ya Mungu hapa, tutawezana? Na mimi naitwa mikutano, leo niko Moshi, kesho niko Songea.
Kwa hiyo Rose, kwa lugha rahisi nataka kusema kwamba pia kazi zinawabana, mnashindwa kuwa responsible
Nasikia? Yani kumaintain Mungu na kumaintain mwanaume kwa wakati mmoja. Undani unasikia nataka kwenda kwa mkutano, mwanaume anasema nahitaji ukafanye jambo fulani.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Lakini hata ndoa pia
Sasa hekima isipotumika ndio ile unakuta anasema kwani nini bwana? Wewe umenikuta na uimbaji wangu, mimi naenda zangu kuimba.
Okay.
Tayari mwanaume ana haki ya kudai haki yake mbele za Mungu. Na wewe kwa sababu hujajijua wewe ni madhabahu na unatakiwa utii vile vile kwa mwanaume wako. Kwa hiyo ukisha, Biblia inasema hivi, mtu akishaolewa, yani kwenye ndoa Mungu alinawaga mikono, enyi wanawake watiini nani? Waume zenu. Na Mungu anasimamia neno lake.
Waume zenu.
Sawa. Sasa huku ndani mwanamke ni madhabahu. Madhabahu ile kama yeye hajaijua kabla ya kuolewa, ndio hiyo mnakuta mmeona kama desturi ya kawaida ya wengine, lakini baadaye Mungu hatoki, yani anaendelea kubaki pale.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unataka kuniambia Rose ni kwamba wanashindwa kucontrol kati ya pamoja hizi huduma ambazo wanafanya na kuhandle mahusiano ambayo wako nayo.
Wewe huwezi kutumikia mabwana wawili. Yaani hiyo kitu ni ngumu, hayupo wa aina hiyo. Kwamba wakati huo ndani ni ukweli.
Kwa hiyo kazi ndio tatizo ya kuvunja mahusiano.
Kwani uliona, niulize wangapi walioachika wameacha kuimba? Hawajaacha kuimba mpaka leo wanaendelea kuimba kwa sababu ile kitu wamezaliwa nayo iko ndani. Ni madhabahu ya Mungu mwenyewe.
Unatoa asilimia ngapi kwa kile ambacho Rose anakizungumza ya kuonekana kwamba kazi inakuwa tatizo katika kupelekea mahusiano mengi sana ya dada zetu ambao wapo katika mziki especially wa gospel?
Labda ni mimi nimalizie hivi.
Niguse huko kwamba wamekuwa wakitetereka sana.
Wakati unamaliza, wacha mimi nikueleze kwamba nasikia kuimba lakini mwanaume ananiambia nibaki.
Tupe comment yako pia Rose.
Na mimi alinikuta hivi naimba, natamani kuendelea kuimba. Yaani natamani kuishi maisha yangu yale leo ulionikuta nayo.
Okay.
Sitaki kurudi huko, nataka ni yule yule Rose. Wakati huku sheria nayo inakubana, ukishaolewa umekuwa mali ya mtu, kwa hiyo kaa chini. Kwa hiyo kuna mvutano. Sawa? Kwa hiyo huwezi kubeba hivi vitu viwili ukavimaintain kwa pamoja, huo ni uongo. Na kama mtu anabisha hapa, wote waje waniambie kwamba nini kiliwatoa humo ndani. Huwezi kumaintain kwa sababu madhabahu ndani inachemka, lazima ufanye kazi mpaka upate mwanaume muelewa, ndo akuelewe wewe ni nani, akubebe jinsi ulivyo, ndo mtaishi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo madhabahu ni bora yatumikie madhabahu kuliko ndoa.
Huwezi kutumikia mabwana wawili.
Acha tuichukue hiyo.
Hiyo kitu ni ngumu.
Safi. Katika kipindi chako cha matatizo umejifunza nini? Juu kwa wale marafiki zako ambao ulikuwa nao.
Kwenye kipindi changu cha matatizo nimejifunza mtu na Mungu. Yaani mtu ni nani na Mungu ni nani. Mawazo ya mtu, yani mawazo ya Mungu sio mawazo ya mtu.
Okay.
Yaani mtu kama mtu ana ukomo wa kufikiri. Alafu Mungu anawaza kama wewe, kwa sababu hata Mungu anajua kutoka hapo utakuwa nani baada ya dakika 10. Yeye Mungu anajua utakuwa nini kitatokea, lakini mtu hawezi kujua. Kwa hiyo mtu atanijaji mimi Rose wa hapa nipo Star TV hapa, ndo atanijaji saa hii, lakini hawezi kunijaji dakika 5 nitakuwa nini, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo nimejifunza Mungu ni nani na mtu ni nani. Mtu ana ukomo wa kufikiri, Mungu hana ukomo wa kufikiria.
Nini ambacho kimebaki sasa hivi kinatatiza kati ya yale shida na matatizo yote uliyopitia?
Kwangu mimi sioni kinachonitatiza. Cha msingi nashukuru nimeshinda ile vita kubwa sana, lile pito kubwa zito nimeshinda. Kwa sasa hii hapa Ni yani kazi moja tu, kumwambia Mungu na kushukuru, kumsifu Mungu, kuambia watu pamoja na matatizo yote mtu akipitia kwenye ulimwengu huu, kuna kuinuka tena, kuna kusimama tena, kuna kuweza tena.
Tena.
Kwa hiyo hiyo ndo furaha, ndo kitu ambacho sasa nakifanya ili watu wakiniona, kwani si wananiona pamoja na yote, lakini Rose ndo mimi hapa.
Hatuna ngoma mpya ya kusifia.
Ninayo ngoma mpya, ndio maana nakwambia hivi, naimba sana kwa sababu
Twende, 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 twende Rose. Tupe kidogo tuone sasa Rose ambaye anasifu ule ukuu wa Mungu juu ya kile ambacho alichokitenda katika kumtengeneza Rose mpya.
nilichopitia ya Mungu mbingu na zikusifu, watu na wakuinue, dunia na iseme wewe ni Bwana.
Twende Rose.
Ulikomesha masimango na kiburi cha Farao, wa Misri wakasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe.
Umeona Rose, kuna baadhi ya wasanii wa gospel wanashirikiana na wasanii wa Bongo Flava ambao wanaimba muziki wa kidunia, enda nyimbo zinatoka. Inawezekana kuna uwezekano na wewe ukashirikiana na wasanii ambao wanaimba muziki wa kidunia.
Biblia nasema imani yako isipokuhukumu haukutenda dhambi, lakini imani yako ikikuhukumu kile unachofanya. Kwa mfano huku kwetu sisi, mimi nikivaa leo skin tight alafu niende pale mbele niimbe, sidhani kama kuna mchungaji atanipa madhabahu niimbe.
Okay.
Lakini nikienda nchi jirani hapo wanavaa suruali, wanavaa skin tight, nini, mtu anaimba. Kwa hiyo imani isipomhukumu mtu hana hatia, ila imani yangu ikinihukumu nitakuwa na dhambi nikifanya kile kitu. Kwa siwezi kuwahukumu watu na imani zao, maana shida ya sisi sote, kila mtu amesimama na kila mtu ana kiwango chake cha kuamini kile alichoamini. Mwingine anajua kabisa mimi nikishirikiana na mwanamuziki wa Bongo Flava nitakuwa nimekosea, mwingine anaona ni sawa. Kwa hiyo huko sitaki kufika sana, kwa sababu imani ya mtu ndio imemtuma afanye kile anachofanya. Kuna nini ameamini kule upande wa pili.
Unaenjoy kuona muziki wa gospel ukipigwa katika sehemu za starehe?
Si nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Wakigongwa ndio maana unakuta watu wanahubiriwa, wanaokoka, wanakuja kanisani.
Sasa kwa nini huku kwenda kufanya kazi kwa Bongo Flava kukategemea sana imani wakati huku unafurahi kuona muziki ukichezwa huku?
Ngoja nikwambie, watu ni watu wa Mungu, sio wa kwangu.
Yes.
Sawa, tukihubiri injili maana hatukuambiwa tuhubiri injili kwa kanisani, tumeambiwa kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe. Yes.
Anayeamini na kubatizwa ataokoka, kila kiumbe. Kwa hiyo ili uende ukaonge, mfano labda nichukue nini, wewe unaweza ukaishi na usimwambie mtu kwamba wizi ni kitu kibaya, lakini maisha yako yatamueleza jirani yako kwamba wizi ni kitu kibaya.
Yes. Kibaya.
Huyu kaka hapendi wizi, huyu kaka hapendi kutukana. Kwa hiyo mtu mwingine atajifunza tu kutoka kwako hata kama hujamwambia acha hiki. Kwa hiyo mtu mwingine akihubiriwa, hata kama mimi sijaenda, lakini akisikia nyimbo zangu atasikia kuna Mungu, atajua kuna Mungu, kwa sababu sio wote wanakuja kanisani.
Mtu akiguswa na nyoka anaweza akastuka, amini aking'atwa na nyoka akiguswa hata na jani anaweza akastuka. Sasa hivi tunaona kwamba umerecover, uko vizuri, hauna shida yoyote.
Ndio.
Lakini miongoni mwa vitu vilivyokukwamisha zekana ni management zako au watu wako wa nyuma ambao walikuwa wanakuodhi kipindi hicho. Sasa hivi umerudi, naamini pia una watu ambao wako nyuma wanasupport katika kile unachokifanya.
Yeah, ni kweli.
Una tahadhari gani kuweza kuhakikisha kwamba kile ulichokipitia mwanzo hakiji tena kutokea hapa ambapo sasa hivi ulipo?
Kwanza kitu cha kwanza, hamna kufanya kazi kishikaji. Kwa sasa siwezi kubali, kwa sababu ndio maana hata niliporudi hospitali nilipoenda, maana Ndugai ndio alikuwa anapigia simu balozi anakuja kuniona. Hata nilipotoka ndo nikaenda kwa Mheshimiwa Ndugai. Nikamwambia baba, nimepona, nimerudi, naendelea vizuri. Akaniambia kuwa tahadhari sana, sitaki kuingia mkataba na mtu wote ambaye mkataba haueleweki.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kila ninachokifanya lazima niwaambie kwamba kuna hiki nafanya na hiki na hiki na hiki kabla sijaamua.
Okay.
Kwa hiyo ukiona kuna mtu yuko hapa ujue lazima lazima pitishwe kwanza.
Na Ndugai.
Sio Ndugai tu peke yake, lakini unajua mimi ni
Au kuna cabinet kubwa lazima wapitishe kwanza.
yani kwamba okay huyu sawa. Kama kuna shida pia na ripoti, jamani kuna hiki mimi sielewi. Watu wa kunisaidia wako wengi.
Ndio hii timu ambayo nimeona uko nayo, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo likitokea lolote sasa hivi wa kwanza kuwavamia sisi ni hii timu ambayo uko nayo, tumewaona.
Hawa hapa hawa.
Sisi tumewaona na sura zao wote tumeshazikariri tayari.
Ndio, hawa mnawaona hawa. Ndio,
Lolote tunakimbilia kwao.
Mwaulize mbona imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi?
Tutegemee kazi gani sasa hivi kutoka kwako? Nini tutarajie kwa Rose?
Sasa hivi nina albamu yangu mpya ina nyimbo kama 10 hivi. 10 na zaidi, lakini tunatoa nyimbo 10.
Okay. Ambayo ni ya 9 sasa hivi.
Inaitwa Miamba Imepasuka.
Miamba imepasuka.
Miamba imepasuka, miamba ya shida, miamba ya magonjwa, miamba ya matatizo, kuonewa na vurugu imepasuka. Katika platform inapatikana Boomplay. Kwa hiyo ukisearch Boomplay unakutana na nyimbo zangu, lakini kwa mtu mmoja mmoja tunafanya kwa oda.
Tuzo yetu hapa tumechukua Burundi.
Ndio.
Tulitamani sana, mimi nilitamani tuzo itoke Tanzania. Lakini sasa hivi Tanzania hatuna tuzo kubwa zozote. Tulikuwa na zile KTMA, sasa hivi hazipo tena. Rose Muhando, brandi kubwa katika muziki wa gospel na kiwanda cha muziki Tanzania. Naamini sasa hivi serikali na kusikia tuna waziri mpya, Bashungwa yupo na msaidizi wake Kaimu Ulega.
Yeah. Ndio.
Nini ambacho ungependa kuzungumza nao kabla tujasema bye bye juu ya tuzo kwa nchi yetu ya Tanzania ambazo naamini ni hamasa kubwa sana kwa wanamuziki na wanasanaa wa Tanzania?
Yeah, ni kweli. Kwanza la kwanza namshukuru Mungu, mimi nimeshinda tuzo ya mwanamuziki bora wa kike East Africa. Ametoka hapa Tanzania, hii hapa.
Ambaye hapa.
Shinda nchini Burundi, kategori kubwa tumeshindanishwa. Burundi, Rwanda, wapi, tulikuwa wengi. Kitu ambacho mimi ningeiomba serikali kwa Waziri Bashungwa kama hapa ananisikia. Unajua mimi nasafiri nchi nyingi sana. Nikifika kule nikiona wenzetu mambo wanafanya, nakuwa naumia huku ndani. Unaona, naumia. Natamani wangerudi. Unajua tuzo sio mtu tu, kwa sababu mimi si ndio ile chuma tunaweza kwenda kuweka ndani. Lakini inakutengenezea mwanamuziki impact kubwa na heshima.
Okay.
Mfano mimi leo nimeshinda tuzo, wakiniangalia huko kwenye nchi nilizoshinda, wanasema Watanzania kumbe kuna watu kule kuna vipawa, unaona?
Yes, yes.
Kwa hiyo ili vipawa vikue vinahitaji kushikiliwa na kuinua na kuinuliwa, kumwagiwa mbolea, maji, ndio kama vile tumetengeneza hiki leo kimekuwa tuzo hii, kesho umetengeneza hiki. Mwingine mfano Nigeria, sio tuzo aina moja, zinatengenezwaga nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa serikali inabidi, kama kulikuwa na makosa hapo nyuma yarekebishwe, lakini hizi tuzo zirudishwe. Kweli mimi nakwambia ungekuwepo juzi Burundi, ile concert yenyewe kutoa tuzo. Yaani wewe mimi nililia machozi sio kwa sababu gani? Sasa kwa nini hivi vitu kwetu hakuna, kwa nini? Kwa hiyo Waziri Bashungwa jamani, popote pale ulipo, naomba turudishie, zirudi.
Tuzo zirudi, au sio?
Na tuzo zirudi, sio nikwambie habari ya mtu kulalamika kwamba wamependelea wengine, wengine wapewa, hiyo sio kweli.
Yeah. Sio kweli.
Swala hivi, ukifanya vizuri, mimi naamini waimbaji na wao, unajua wakati mwingine naweza tukalaumu serikali, lakini sina mdomo, tumezidi. Sisi wenyewe kwanza tujitathmini, hatujitafakari. Mtu hujui kuimba, unataka na wewe upewe tuzo. Si imba kwanza kitu kizuri.
Nikikwambia nakupa ituzo Rose, tafuta msanii wa gospel. Hii ni tuzo ya kike, si ndio? Mpe hii tuzo. Wewe useme sasa mimi Rose nampa hii tuzo. Then nikakupa na nyingine ya kiume, nitakupa ya kike yapo, nakupa na nyingine ya kiume.
Lazima nimpe mwanamke au mwanaume?
Msanii gani wa gospel wa kike utampa hiyo tuzo kwa hapa Tanzania?
Wapi? Kwa hapa Tanzania. Msanii.
Wa kike.
Mimi mwenyewe kwanza mpaka napewa tuzo kuna kitu kikubwa sana nimefanya, si ndio?
Wewe tunakuweka pembeni sasa.
Sasa niangalie kwa huko aliyobaki. Yaani ukiniweka mimi pembeni, niseme msanii gani wa tuzo wa kike nampa tuzo hii ya kike. Nampa nani? Nani nitampa? Wa kike wako wengi. No, nisipendelee, ngoja niache jinsi ilivyo. Hapana, hapana, hapana.
Tuzo ni zawadi.
Ni sawa.
Hata Tanzania wako wengi lakini ukaonekana wewe.
Ngoja.
Sasa na wewe yapo na tuzo mkononi.
Ehe. Ndio maana nami wenzangu walifanya mchakato mpaka mimi nimeonekana.
Tumpe.
Kwa hiyo Shusho kuna Bahati.
Tuna kina Christina Shusho, tuna kina Martha Mwaipaja, tuna kina Bahati, sijui nani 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 nani, wako wengi sana.
Hii tuzo. Kwa kweli hii tuzo kama ningeambiwa leo nimpe nani, yani nikae ningempa Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Ningempa.
Kwa nini?
Moja. Bahati pia ni mwanamke ambaye kwanza mimi nilimkuta kwenye game.
Okay.
Hiyo kitu lazima uelewe. Kwa kuna vitu pia nilitamani kutoka kwake mpaka na mimi nikatiwa nguvu katika kuimba.
Okay.
Ningempa hii, ningemwambia Bahati tuzo hii kwa sababu vitu vingi nimejifunza pia kutoka kwake.
Chukua.
Yaani wakati naimba nijifunza vitu vingi kama dada ambaye nimemkuta kwenye gospel.
Tukaigeuza tuzo hiyo hiyo ikawa ni ya kiume sasa. Ukaambiwa msanii wa kiume wa gospel tumpe hii tuzo kama msanii bora wa kiume kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Tunampa nani?
Bwana Yesu.
Yaani hizi ni tuzo za Rose yani. Tuzo za kwake kaziandaa yeye yani.
Za kwa Ai, wasanii wa kiume wako wengi sana. Sasa nashindwa hata sijui nimpe nani.
Wako wengi sana ndio. Na hawezi kupatikana mshindi kama uko peke yako, mko wengi.
Wako wengi.
Ili mshindi upatikane lazima ushindane na wengi ili tuone kwamba ni bora. Wa kiume tunampa nani? Wa kike tumempa Bahati Bukuku.
Sasa huu mtihani.
Tuna kina Paul Clement, tuna kina Joel Lwaga, Tuna kina nani wale wengi bwana, wapo wengi wengi sana wale bwana.
Kina Good Luck Gosbet.
Kina Good Luck Gosbet. Wapo wengi, kina Walter Chilambo.
Kina Walter Chilambo.
Wapo wengi sana. Tunampa nani?
Mungu wangu na baba yangu, unajua unatengeneza kitu kibaya sana.
Hakuna, ni awards, ni heshima. Bado hatujaenda Mbeya kule, tuna wasanii kibao.
Mimi naona swali limenishinda. Yaani kama kuna swali limeshinda kujibu leo. Mimi sijui hata nani mwingine, ningewapa watu wengi. Bwana Yesu nisaidie.
Tumchague mmoja, nani tunampa? Tufunge show.
Mimi sijui bwana, mimi nimeshindwa.
Haiwezekani ukawajua wewe wa kike uwezo wa kiume ushindwe.
Wa kike sasa mimi wa kike sinajua huyu nilimkuta.
Sawa, wa kike okay, tushaweza. Wa kiume tumpe kwa haraka haraka, muda umeisha. Haraka haraka, wa kiume tunampa nani? Wa kiume nani tunampa? Nani tunampa? Nani tunampa nani?
Tampo Ambwene Mwasongwe.
Ambwene Mwasongwe. Safi sana. Tuzo ya kike inaenda kwa Bahati Bukuku.
Yes.
Tuzo ya kiume inaenda kwa Ambwene Mwasongwe. Hizo ni tuzo rasmi, tuzo special kutoka kwake Rose Muhando. Wewe unalipi? Unaamini ni sahihi kwenda au wewe tuzo zako nadhani zinaweza zikaenda wapi? Tuache na comment yako. Rose, mimi nikushukuru sana kwa time yako aisee.
Amina.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa safi, lakini ni bora vile vile combination ya kwangu Edo Fabian pamoja na Rose Muhando leo. Tupo Instagram, tuko Facebook, tuko Twitter as Mchezakwao Show. YouTube channel yetu vile vile Mchezakwao Show. Pita pale subscribe, then utapata nafasi ya kuona show hii na nyingine nyingi zilizopita. Edo Fabian kwa Instagram, Edo Fabian kwa Twitter, Edo Fabian kwa Facebook kote. Leo tumemaliza. Next week ungetaka umuone nani? Sisi hapa tupo kwa ajili yako, utupe comment yako.